Idadi kubwa ya watu imeonekana kutegemea dawa za kujinunulia bila ushauri wa daktari, maduka ya kuuza dawa yakirahisisha mwenendo huo, ikizingatiwa kwamba mengi yako kwenye biashara. Mojawapo ya dawa hizo ni kiua vijasumu ama antibiotics Kiingereza, ambazo matumizi yake sasa yameonekana kuwatia hofu madaktari. Hofu ambayo imeonekana kukithiri sio tu humu nchini bali pia kimataifa, huku Shirika la Afya Ulimwenguni likisema madhara ya kutumia dawa hizo ni kwamba huenda zikapungua makali pale mwili wa mtu unapozizoea.
Simply because they haven't been tested in the laboratory to be given a diagnosis and be given the appropriate antibiotic against that disease. So you find that bacteria then are usually given antibiotics, or bacteria are targeted with antibiotics that are less than adequate to kill them. So in that sense, then they acquire resistance.
Mazoea ya Wakenya wengi kujitibu wenyewe bila kujua kwamba wanahatarisha maisha yao yakitoa mwanya kwa hali hizo kukithiri.
Nikikuwa mgonjwa, first I go to a chemist, napata dawa first aid, kitu kaa hiyo. Napata kwanza first aid, so nikisipo kama sita feel better ndio naenda hospitali.
Kwenda kwa daktari, ni kwenda kungojea ndio nipewe prescription na matibabu baadaye. It takes quite a time. So napendanga niende kwa chemist ili nipate matibabu haraka haraka.
Lakini hapa daktari anaonya dhidi ya madhara ya baadaye yanayoletwa na utumizi mbaya wa dawa hizo.
You're trying to kill something with a less than enough weapon. So you end up strengthening that enemy because you're testing them, and each time they acquire more resistance than before.
Shirika la Afya Ulimwenguni sasa limeweka mikakati kuhakikisha kwamba hali hiyo inadhibitiwa, kwani maambukizi madogo madogo huenda yakaanza kuua watu tena iwapo dawa hizo hazitakuwa na makali yanayostahili mwilini.
If you have a patient that is not responding to commonly available antibiotics, to go to a higher level, say reserve drugs, for example, that would work, then the patient has to pay much more, and those kind of individuals usually are at much higher risk of dying than those that have treatable infections.
Wagonjwa sasa wakitakiwa kuwa makini wanapotumia dawa na kuepuka kutumia dawa bila ushauri wa daktari. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.